Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya matendo makuu alionitendea. Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mungu kwa kuniponya mgongo ambapo niliumwa kwa muda wa miaka 7. Nikaenda hospitali, waliponipima wakasema kwamba huu ugonjwa unaonekana kama ni wa wazee, kwa hiyo dawa yake inatakiwa uvae belti, ambalo hilo belti utakaa nalo maisha yako yote. Basi kutokana na pale, kuna daktari mmoja akasema ukivaa hilo belti ukija labda kuolewa ukapata ujauzito itakuwa uwezi, yani hautoweza kuzaa kwa sababu belti lile linatakiwa likubane likae vizuri kushikiliza pingili za mgongo ili zilingane. Sasa ikafika mahali ilikuwa mwezi wa 5, nilikuwa nimefika kwenye hii madhabahu, nikaondoka nikimsihi Mungu sana aniponye na kunifungua na vifungo vingi, maana nilisumbuliwa sana na nguvu za giza. Nikawa niko nyumbani, nimesharudi kule Kibaha, nikafungulia mahubiri, baba alikuwa anahubiri. Sasa ilikuwa ni usiku, nilipofungulia nikajikuta nimeishia usingizini, sikuelewa tena. Lakini kule usingizini nikaona mtu ananigusa mgongoni, yani kama anasema, yani anazungumza maneno ambayo nilipokuja kuya review nyuma nilikuta ni yale ambayo niliyafungulia kwenye simu. Baba akiwa anaongea anasema, na mgongo wako unaenda kupona, na sasa walikurushia roho ya mateso, na hiyo roho ya mateso inaenda kuondoka. Sasa nilipoamka nikagusa mgongo, nikasema Mungu umeniponya, nikawa nashukuru. Lakini nikigusa mgongo naona mbona kama bado kuna maumivu. Lakini baada ya kukaa nikasema kwa kuwa Mungu umeonekana na umenidhihirishia hili, najua nitapona. Sasa sikujua tena nilipona lini, lakini nilijikuta tu niko mzima na mpaka leo ni mzima na naweza kufanya
Amen. She gave glory to God. She received healing from her spinal cords. Amen.
Kwa hiyo amepona mpaka sasa.
mpaka sasa ni mzima na naweza kufanya kazi zangu vizuri.
Sasa tuambie basi ndoa yenu si tumefunga juzi tena.
Baba, ushuhuda wangu wa pili baba ni kwamba ilikuwa huko Marekani, nikawa ninakufuatilia, nikajikuta nimekutana na somo lile ambalo linasema kwamba jinsi ya kupambana na vita kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu ulikuwa unafundisha aina za maombi, ukafundisha maombi ya vita, ya maombolezo, ya kushukuru.
Tuambie kwa ukamilifu. Ndio.
Sasa nikawa nimestick sana kwenye ile ya vita. Mwisho wa siku nilipolala usiku, yani nikawa nimekuelewa sana kwenye yale maombi ya vita ulivyokuwa unafundisha, namna ambavyo vita vinajidhihirisha kwenye ulimwengu wa roho, watu wengi wanashindwa kuelewa na mwisho wa siku unakuta unapigwa. Sasa basi nikawa baada ya kusikiliza ile somo nikalielewa na nikawa nalikumbuka sana. Nilipolala usiku nikawa ninaona niko sehemu ambayo ni porini, ni sehemu mbaya, alafu nipo kama nimefungwa. Yaani kuna kama wachawi sijui, yani sikuelewa. Lakini sasa nikawa nimekumbuka, nikasema nawezaje nikatoka hapa? Nikawa sana nakumbuka hilo somo kwenye ulimwengu wa roho. Nikajikuta naanza kuvaa silaha kwenye ulimwengu wa roho huko huko, nikavaa silaha zote, nikaanza kupigana rohoni. Sasa mwisho wa siku nikajikuta nafunguka kule, alafu nakimbia, nakimbia, napita njia nyingi, lakini mwisho wa siku nikajikuta nimefika njia kuu. Ndio ikawa mwisho hapo. Lakini nilipoamka nikajikuta nina amani, na ndipo hapo mambo yangu yakaanza kufunguliwa.
Kutoka hapo mambo yako yakaanza kufunguliwa. Mpe Yesu makofi.
Pia napenda kumshukuru Mungu baada ya vita hiyo mambo yangu yalifunguliwa ni pamoja na hii ndoa sasa.
Na hii ndoa sasa. Kumbe wewe una akili nzuri. Mpe Yesu.
Clap for Jesus. She gave glory to God. After deliverance, God have blessed her with a husband that they stand together.
Wangapi wanakumbuka hawa vijana? Mlikujaga ilikuwa mwezi wa ngapi hapa? Kipindi ile ilikuwa mwezi wa kwanza.
Mwezi wa kwanza ndio
Ambao wamekaa uchumba wao muda gani? Uchumba wenu umechukua muda gani?
ilikuwa ni miaka 4 inaelekea mwaka wa 5.
Miaka 4 naelekea 5, uchumba umeshindikana kabisa.
Ndio
Yaani mambo ya
kabisa. Ulishindikana kabisa.
Sasa baada ya hapo nikaona njia za mume wangu zinafunguliwa na hata kazini napata kibali, kila ninachofanya kinaenda. Mwisho wa siku nikawa namuuliza Mungu, najua akanipa amani sana, na pia aliponipa amani mume wangu akaniambia tunaweza tukaoana mwaka huu. Ndio tukaanza kupanga mipango,
Na ndio maana Jumamosi mkaoana.
ndio maana tukaoana.
Amen. They are newlyweds. They got married on last Saturday. We give glory to God for that.
Huyu dada unajua ukimsikiliza yani furaha yake hataki kumaliza, anapangilia taratibu. Inaenda namna hii, inaenda namna hii, inaenda. Sasa mmeoana bado? Nani yupo hapo kushoto kwako?
Ni mume wangu kipenzi.
Na yeye sema namna hii. Mpe Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Sasa baada ya kuwa tumepanga hiyo mipango ikawa kama hamna njia, lakini mimi nikakumbuka, nikamwambia Mungu kipindi unamwambia Musa kwamba utawalisha wana wa Israeli nyama, Musa ilikuwa imepita ufahamu wake, akawa anakuuliza utatoa wapi hizo nyama, maana watu hawa ni wengi. Na mimi nikamwambia Mungu, ni kweli hapa hamna njia, lakini umetuambia kwamba tutaoana mwaka huu, basi naomba ufungue njia, maana tulikuwa hatuna, yani hatuelewi cha kufanya. Lakini namshukuru Mungu alifanya mambo ya ajabu sana kwenye ile ndoa yetu.
Akafanya njia.
Yaani namshukuru Mungu kwa ajili yako Baba, kwa ajili ya hili kanisa. Nimeona watu wenye upendo, umewafundisha namna, yani kuna vitu nilikuwa navitafuta lakini nimekuja kuviona kwenye hili kanisa. Mtu anakusaidia bila kujali, bila kujua we ni nani, anakusaidia, anatiwa tu nguvu, anakusaidia mpaka najiuliza wakati mwingine naona aibu, sijui niwalipe nini. Namshukuru Mungu pia sana kwa ajili ya Pastor Lucky. Najua tu Mungu ataonekana. Amekuwa akinisaidia, akiniongoza na kunishauri. Ametusaidia kwa matendo, ametusaidia pia kwa maneno. Wakati mwingine tunafika mahali tunakata tamaa, ikawa ile Jumapili umehubiri baba, wakati unaomba ukasema kuna mshindo wa vita. Kipindi hicho nilikuwa kwenye mshindo wa vita mkali sana, nikipambana kila nikiomba naona kama ni giza, sioni njia, lakini ulivyotamka vile nikajikuta nimefunguliwa, na ndio hivyo nikajikuta nimefika hapa mpaka nafunga ndoa yangu. Namshukuru Mungu sana.
Hongera sana, hongera sana.
Mungu awabariki.
Barikiwe sana. Mpe mume naye asema maneno machache kwa sababu ya muda wetu.
God bless you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani nina furaha ambayo siwezi nikaielezea kwa kweli. Maana nilikaa kwenye uchumba miaka 5. Ile miaka 5 tulibaki wawili tu. Sio ndugu zangu, sio ndugu za mwanamke. Hakuna aliyekuwa anatushauri, hakuna chochote kilichokuwa kinaendelea kwenye maisha yetu. Pia akili yangu ilivurugika kabisa, maana siwezi kuona mbele ni wapi na nyuma ni wapi. Wale kipindi kile niko kule kanisani, kile saa ninalosali wanamfuata mke wangu, kipindi kile ni mchumba, anamwambia wewe huyu mume wako amesoma kabisa, lakini akili zake hazikufai wewe akuoe. Wakaanza kumtafutia wanaume wengine. Nashukuru Mungu kwa sababu alisimama, ingawaje hivyo hivyo tulikuwa tunajikokota hivyo hivyo, tunalia, baadaye tena tunabembelezana, mambo yanaenda. Tukitaka uchumba tuuvunje, unamwambia mchumba wangu naomba tu tuuvunje huu uchumba, inawezekana sio kusudi la Mungu, tunalazimisha. Tukitaka kuvunja hivi kuna kitu moyoni humu kinakereketa hivi.
Kaa kitu moyoni kana kereketa.
Tunakuta tunaendelea hivyo. Baadaye nikatoka Kibaha nikaenda nyumbani kulima, maana napenda kilimo. Mke wangu akaniambia usiende, mimi nikalazimisha. Kwa sasa nikae huko Kibaha, sina kazi, sina nini, biashara zangu zimeharibika. Ngoja niende, hela niliyobaki nikafanye kilimo nirudi. Nikaenda kule ndo nikapigwa kabisa. Nikatoka kule sina chochote, sina mia. Lakini aliendelea kunisikiliza na kunipenda. Nimekuja huku kipindi kanisa liko Ngaramtoni, akaniambia nenda kwa mchungaji, nimemwona mtandaoni, nenda Ngaramtoni huko. Nimefika Arusha nikapotea. Nilipopotea nikarudi, nikamwambia nimefika Arusha lakini sikuweza kuona hilo kanisa. Tukarudi tena tukaingia kwenye mateso hayo hayo. Tumepita mateso, mara naumwa mgongo, mara nafanyaje. Imefika sasa ile mwezi wa 12 nikakata tamaa ya maisha. Nikaona ngoja hapa ninywe sumu nife. Lakini sikumwambia, nikampigia simu, kulikuwa na dadangu yule dadangu kule nani Dar es Salaam, nikamwambia bwana nimefika. Ananiambia wewe wakufa, mtu anayekufa hawezi akasema. Akampigia mchumba wangu dada, akamwambia mwache tu afe kwa sababu anataka kufa. Akamuumiza. Akaniambia nenda kanisani kwa nani, hatuna hela.
Nikaenda stendi pale, nilikuwa na 12,000 ya kuja huko Arusha. Nimefika Arusha sina sehemu ya kulala, nikalala stendi kama wiki mbili, nikalala darajani, lakini Mungu ni mwema, amenifuta machozi kabisa. Pia namshukuru Pastor Lucky. Nina kitu kimoja, sina cha kumpa, sina hela ya kumpa, ila nasema kutoka moyoni, Mungu ambariki, akopesha hata nchi. Ombi langu ni hilo. Ombi langu namshukuru pia madhabahu hii. I say, sijui kama duniani ipo nyingine, sijui. Lakini kwangu kama ameweza, tulikuwa hatuwezi chochote. Siku nafunga harusi hapo nashindwa hata kucheza. Natamani kulia tu tena. Maana ilikuwa haiwezekani kabisa, haiwezekani kabisa. Unakuwa na hela ya kupeleka mahali, ukiichomoa 10,000 imeisha yote. Inaisha kabisa, inaisha. Kule ukweni umewapa taarifa tarehe 26 mwezi wa 6 nakuja kutoa mahali, alafu siku hiyo nikatoka damu puani toka jioni mpaka asubuhi. Siwezi kunyanyuka, siwezi kufanyaje. Hakuna ndugu anayenisaidia. Ukipiga kule yani, lakini siku ya harusi nashangaa ndugu ananipigia na simu, I say.
Siku ya harusi wanakupigia na simu aisee. Yaani sio umeshinda aisee, lazima.
We give glory to God. After all the situation that they went through, but God have joined them together. They are now newlywed. They have a week in marriage. We give glory to God for that.
Kingine namshukuru Mungu ameweza kututembea hiyo miaka 10, hiyo miaka 5 ya uchumba. Sikumjua mke wangu, sikumjua kabisa.
Good.
Nimetembea humo miaka 5, ilikuwa zinakuja zile hisia tunazikemea. Kweli zilikuwa zinakuja, muda mwingine kwenye simu akikupigia unataka kama kubebika fulani, tunasema huyu ni shetani. Tutaendeleza nani? Ninamshukuru kabisa Mungu. Na pale alipokuja mwezi wa kwanza tulikuwa kwenye hali ngumu ya maisha. Hakuwa na ndugu zake wako hapa Arusha, hawakuweza kumpokea. Wanasema tu tafuta nenda kwa ndugu. Sasa tunafanyaje? Tulilala naye chumba kimoja wiki 4. Hatukufanya chochote.
Wiki 4 mmelala naye na mchumba wako.
Wiki 4. Kabisa.
Hamjafanya chochote.
Kabisa. Kabisa. Wiki 4 tulikuwa tunakuja kanisani, akitaka kwenda kuoga mimi nafanya kama nimetoka, akivaa na mimi naenda hivyo wiki 4. Kabisa, nasema mbele za Mungu. Namshukuru Mungu kwa hilo kabisa, yani namshukuru kwa kweli, kibinadamu tusingeweza.
Kibinadamu ni ngumu na sio kila mtu anaweza hilo, ila hili waliachiwa wapitishwa hapo ili Mungu ajitukuze.
Tusingeweza.
Mungu awabariki sana.
Amina.
Mungu awabariki sana aliyewatunza, na milango yenu ifunguliwe na baraka zenu ziwe pamoja na nyie.
God bless you. May and your door be open and receive all your blessings.
Nimewabariki katika jina la Yesu Kristo.
I bless you in Jesus Christ's name.
Nimewabariki katika jina la Yesu Kristo.
I bless you in Jesus Christ's name.
Amen.
Amen.
Pe Yesu makofi.